Habari, karibu kwenye mfululizo wa mafundisho yetu juu ya mjasiriamali na mikopo. Leo tunaangazia na kujifunza juu ya riba za mikopo. Kuna namna mbalimbali za kukokotoa riba za mikopo ambazo wajasiriamali wanakutana nazo kila siku. Njia ambazo zinatumika sana hapa Tanzania ambazo wajasiriamali wengi wanakutana nazo wakati wanapochukua mkopo au wakati wanapoulizia masuala ya mikopo au wakati wanapoelimishwa kuhusu masuala ya mikopo, zipo aina kuu mbili. Kuna aina ya kwanza inaitwa riba ya kushuka au kwa Kiingereza reducing balance. Aina ya pili ni riba ambayo haishuki, iko sawa wakati wote wa mkopo, wakati wa marejesho yote ya mkopo. Hii kwa Kiingereza wanaita flat method. Sasa leo tunajifunza namna gani mtu anaweza kukokotoa riba ya mkopo wake aina ya kushuka, reducing balance method, kwa kutumia Excel sheet au kwa kutumia programu ya Microsoft ya Excel. Kitu cha kwanza kufanya, unafungua programu yako ya Excel kama hivi hapa, mimi nimeshafungua ya kwangu. Unakuja hapa chini kwenye sheet 1, una right click, unakuja hapa kwenye insert, fanya insert, zitakuja vitu hapa, kuna general chart, Microsoft Excel na nini, lakini pia hapa juu kuna spreadsheet solution. Kwa hiyo una click hapa spreadsheet solution, ziko nyingi hapa solution, lakini ambao tuko tunaifanyia kazi leo ni hii hapa loan amortization. Kwa hiyo una click ili ifunguke. Ikishafunguka kuna kitu kitatokea kama hichi na imeandikwa loan amortization schedule, ambao kwenye hii loan amortization schedule kuna sehemu ya kuingiza thamani au enter values upande huu wa kushoto, upande wa kulia ni loan summary, na hapa chini hapa ndo zinatokea ule utaratibu wako wa marejesho, ambao marejesho ni mangapi, siku ya tarehe ya kulipa, una kiasi cha mwanzo, scheduled payment, hii ni marejesho, kama kutakuwa na extra payment, total payment, principal na mambo mengine. Tukifanya tutaona inavyokuwa. Kwa kitu cha kwanza cha kufanya hapa, tuchukulie kwa mfano umeenda kukopa, unataka kwenda kukopa benki X, na umeenda benki X ukawaambia unataka mkopo labda wa milioni 10 tuseme. Sasa unataka ujue hiyo milioni 10 kwa mwaka mmoja watakulipisha rejesho kiasi gani, riba kiasi gani, na wewe uweze kufanya mahesabu yako. Kwa kitu cha kufanya cha kwanza hapa kwenye loan amount unaingiza hapo kiasi chetu ni milioni 10. Alafu annual interest rate ni ile riba waliokuambia. Excel yangu sijaifanyia configuration, kwa hiyo bado inaonyesha hapa ni denomination ya dola, lakini kwa mantiki ya kujifunza haina shida. Kwa annual interest rate ni riba kwa mwaka. Tuchukulie hiyo benki amekwambia riba yako kwa mwaka ni 20% watakuchaji. Loan period in years ina maana ni miaka mingapi? Ni mwaka mmoja. Number of payments per year hapa ni marejesho kwa mwaka. Kwa hiyo huu mkopo unataka urejeshe au wewe ulikuwa na malengo ya kurejesha kwa kila mwezi au kulingana na biashara yako unataka urejeshe kila baada ya miezi mitatu au kila baada ya miezi 6 au kwa mwaka mara moja. Tutajifunza huko mbele namna gani marejesho namna hiyo yanavyokuwa, lakini kwa leo tuangalie ambayo marejesho ni kila mwezi, ambapo number of payment per year itakuwa ni 12, na maana marejesho 12. Start date of the loan, hii ni siku ya kuanza mkopo, yani mkopo utaanza kulipa lini. Kwa hiyo kama ni mwezi huu, chukulie mfano huu ni mwezi wa 9, ina maana kama kuchukua mkopo mwezi huu wa 9 tarehe 10, ina maana mwezi wa 10 ndio itaanza kulipa marejesho. Kwa hiyo tunaweka tarehe hapa. Kwa hiyo tuweke tarehe zetu vizuri hapo. Naona hii imekosea, tuweke tarehe yote. Yep. Ya, naona tarehe imekaa katika minajili hiyo. Hapa tuweke 2021. Kwa hiyo tarehe yangu ya kuanza mkopo ni tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2021. Sasa mkopo niliochukua ni milioni 10, nitakaochukua ni milioni 10, ambao kama mkopo nitapewa tarehe 11 mwezi wa pili 2021, tarehe yangu ya kwanza ya rejesho itakuwa ni tarehe 11 mwezi wa tatu 2021. Kwa hiyo payment numbers, unaona namba za marejesho ni 12, tarehe za marejesho ndo hizi hapa. Kwa hiyo tarehe 11 mwezi wa tatu rejesho la kwanza, mwezi wa 4, wa 5, wa ngapi hadi miezi 12. Kwa hiyo ina maana huu mkopo rejesho la mwisho litakuwa tarehe 11 mwezi wa pili 2022. Alafu huku kwingine hakuna haja ya kuweka kitu chochote. Hapa ni kama labda ni lender's name, let's say ni Ax Bank, unaandika tu ni Ax Bank basi. Optional extra payment hamna, kwa hiyo unaachana nayo. Sasa unakuja hapa kwenye scheduled payment, hili ni rejesho utakalolipa. Ina maana utalipa 926,345,345 na senti 6. Scheduled payment, namba marejesho, utalipa marejesho 12. Alafu interest rate, total interest itakuwa ni 1,116,140 na senti 71. Kwa hiyo hili ndo litakuwa rejesho, litakuwa ni riba utakayolipa hadi umalize mkopo. Hili ndo litakuwa rejesho lako, na hii ndo utakuwa utaratibu wako wa marejesho kwa tarehe. Tarehe husika, kiasi tuanza nacho, scheduled payment ina maana ni rejesho, rejesho ambalo utakuwa unalipa kila wakati. Hii hapa ni mkopo wenyewe principal, hii hapa ni interest. Sasa mantiki ya riba ya kushuka inakuja kuonekana hapa kwamba rejesho la kwanza ulipa 926,000, lakini kwenye mkopo wako wa milioni 10 uliopewa utakuwa umepunguza 759,000, lakini kwenye riba ambayo unadaiwa utakuwa umechajiwa riba ya 166,000. Kwa kadiri unavyozidi kulipa marejesho, riba inakuwa inapungua na kiasi cha ambacho cha mkopo ambacho unakuwa unapunguza na chenyewe kinakuwa kinaongezeka. Ukiangalia rejesho la 12, rejesho la mwisho ambalo ni 926,000, ina maana utakuwa umelipa principal yako, yani mkopo utakuwa umebakia 895,000 na riba ambayo utakuwa umechajiwa ni shilingi 15,000. Kwa hiyo hapa ndio mantiki ya riba ya kushuka. Kwa hiyo kadiri kiasi cha mkopo kinavyozidi kupungua ndivyo basi kiasi cha riba unachochajiwa kinapungua. Mfano hapa wakati umelipa rejesho la kwanza 926,000, kiasi kilichobaki ni 900,000, 9,240,321, ambapo riba yake ilikuwa 154,000. Wakati mkopo unaodaiwa ni 3,555,989, riba yake ilikuwa ni shilingi 59,000 ambayo utakuwa ulichajiwa kwa wakati huo kwa rejesho husika. Hivyo basi kadiri mkopo unavyokuwa unalipwa, riba na yenyewe inakuwa inapungua. Asante kwa kufuatilia. Kama kuna jambo lolote ungependa kuuliza, tafadhali weka komenti yako hapo chini. Please like, subscribe. Pia shirikisha ndugu jamaa na marafiki, uliza maswali mengi kadiri uwezavyo ili tuweze kutengeneza vipindi vingine. Asante